Na mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini DCI George Kinoti amejiuzulu kazi. Rais William Ruto kwenye hotuba kwa taifa wakati wa kuzindua baraza lake la mawaziri ametangaza kupokea barua ya kujiuzulu kwa Kinoti na kusema kuwa tume ya polisi nchini NPSC itatangaza nafasi hiyo kuwa wazi ili kuwaruhusu Wakenya kutuma maombi ya kazi. Ruto pia alitangaza kuwa inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ameomba kuelekea katika mapumziko ya lazima kufuatia hali yake ya afya, hivyo basi kuacha wazi nafasi hiyo. Mutyambai alikuwa amesalia na muda wa miezi 6 pekee kabla kustaafu kwake. Ruto akisema atawasilisha jina jipya kwenye bunge ili kupendekeza uteuzi kama inspekta mkuu wa polisi mpya.
The resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position. And meanwhile, they should get somebody to act in the place of Mr. Kinoti. This afternoon also, I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation. I have, after discussing with Mr. Mutyambai and in consideration of his service to our nation and his health situation, I have accepted that Mr. Mutyambai will proceed on terminal leave on the 6 months that he still has of his contract.